Tunaendelea mbele na swali letu la physics. Kuna swali hili hapa linasema the difference in length between brass and iron ilikuwa ni sentimita 14. Kwa hiyo unaposema difference maana yake inakuwa ni tofauti baina ya brass na iron ulikuwa ni sentimita 14, lakini sentimita 14 hizi zilikuwa katika temperature ya 10. Lakini nasema what must be the length of the iron for this difference to remain at 14 cm when both rod are heated to 100 Celsius ama degrees. So amesema itakuwaje kama itabakia katika length yake ile ile ya 14 lakini ikaongezeka temperature, yani zile zote zile brass na iron zikapigwa temperature ya 100. Kwa hiyo itakuwaje length yake? Anasema given that the linear expansivity of brass, tumepewa linear expansivity ya brass ilikuwa ni 19 exponent negative 6 per Kelvin, lakini na iron tumepewa linear expansivity yake ilikuwa ni 12 exponent negative 6 per Kelvin. Kwa jambo la kwanza tunakwenda kutoa data zetu. Katika data zetu nitakuwa kwanza nimepewa length ambayo naweza kusema kama ni length 1, lakini kumbuka length hii inakuwa ni ya brass and iron ambayo hii ilikuwa ni 14 cm. Lakini hii tukapewa na T, yani temperature. Kwa hiyo itakuwa ni temperature 1 ambayo ilikuwa ni 10 Celsius. Lakini pia tukapewa na temperature 2. Temperature 2 itakuwa ni sawa na 100. Lakini tukapewa na linear expansivity ya brass, kwa nitaambia linear expansivity of brass ambayo hii ilikuwa ni 19 exponent negative 6 per Kelvin. Lakini pia nikapewa linear expansivity ya iron ambayo ilikuwa ni 12 exponent negative 6 per Kelvin. Yeye anataka tutafute hiyo length ya iron. So jambo la kwanza ili tupate hiyo length anayotaka yeye, kwa kuwa tuna kitu ni vitu viwili alafu pana difference yake tumepewa ni 14. Kwa hiyo mimi nitalet kwanza. Kwa hiyo nitalet labda A will be kitu gani? Nitaambia labda A itakuwa ni iron and B will be brass. Kwa hiyo jambo la kwanza nimefanya kulet tu iron nimeipa kama itakuwa kama ni A, lakini na brass nimeipa kama itakuwa kama ni B. Kwa hiyo nitakuja kwa hiyo difference ya iron na brass, kwa hiyo itakuwa ni iron minus brass, hii ilikuwa ni 14 cm, ambayo hii itakuwa tunasema kama itakuwa ni equation 1. Lakini kumbuka formula ya linear expansivity tunasema linear expansivity ni sawasawa na change ya L, inamaanisha kama ni length over original length, nika change ya theta ama nikazidisha na theta. Kwa hiyo hii ndio formula ya linear expansivity. So kwa kutumia formula hii tutaweza kutengeza formula nyingine ya linear expansivity ya brass na linear expansivity ambayo itakuwa ndani yake inahusisha na ile iron. Kwa hiyo namwambia for nani? Namwambia for A. Tumesema A ana stand kama ni iron. Kwa hiyo for linear expansivity ya A maanake nita cross multiplication, kwa itakuwa ni change ya L ni sawasawa na linear expansivity ya L1 change in theta times A. Hii itakuwa ni equation 2. Lakini tukichukua tena tutamwambia for B, ambao B tumesema ita stand kama ni brass. Kwa itakuwa nitamwambia nitakuchukua ile pale na cross multiplication tu, kwa itakuwa ni change ya length ni sawa sawa na linear expansivity ya L1 change in temperature ya B. Hii inakuwa equation 3. Baada ya hapo nafanya comparison tu, maana yake nitachukua equation ya kwanza, equation yangu hii ya pili na equation yangu ya tatu. Kwa hiyo nikiangalia kuna change in length na change in length, maana yake itakuwa ni common. Kwa hiyo nitaanza Nitachukua linear expansivity ya L1 change in theta ya A ni sawasawa linear expansivity ya L1 change in theta ya B. Kwa maana yangu hapa itakuwa ni length na huku ni length, change in temperature na huku change in temperature. Atabakia linear expansivity ya A ni sawasawa na linear expansivity ya B. Mimi hapa nataka hii A, maana yake nitagawa kwa linear expansivity na huku nitagawa kwa linear expansivity. Hii na hii inaondoka. Kwa hiyo itakuwa ni A ni sawasawa na linear expansivity ya B over linear expansivity. Hii inakuwa ni kama ni equation 4. Haya, kinachofuata hapo, ubao wangu mimi kwa mdogo nafuta zangu hapa ili tupate kulifanya ile swali letu. Kwa hiyo nitafuta. Haya. Kwa hiyo baada ya kupata equation yangu hii ya nne, na kuja kuitia katika equation yangu ile ya mwanzo ambayo kwamba inasema ni A ni minus B ni sawa sawa na 14. Kumbuka A tulipata linear expansivity ya B over linear expansivity minus B itakuwa ni sawa sawa na 14 cm. Thamani yake kwamba hii itakuwa linear expansivity ya B, sema linear expansivity ya B itakuwa ni 19 times ama exponent negative 6 alafu times na B alafu minus B, lakini over itakuwa ni 12 exponent negative 6 negative 6. Kwa hiyo hii na hii inaondoka, itasomeka 19 over 12 ya B minus B ni sawasawa na 14. Ili imeniondoshe hapa, natafuta zile LCM. LCM yangu itakuwa ni 12. Katika 12, 12 zimo ngapi? Zimo moja. Moja mara 19b, kwa hiyo itakuwa ni 19b minus. Katika 12 moja zimo ngapi? Zimo 12. 12 mara b, maana itakuwa ni 12b ni sawa sawa na 14. Kwa hiyo kama ni sawa sawa na 14, nakuja zangu hapa 19b nikatoa 12b nitapata 7b ambayo itakuwa ni sawa sawa na huku itakuwa ni over 12 ya 14 cm. Kwa hiyo nita cross multiplication, kwa hiyo itakuwa ni 7b ni sawa sawa na 14 cm mara 12. Kwa hiyo ukichukua calculator yako hapo ukaifanya hiyo, kwa hiyo itakuwa ni 14 mara 12, jawabu yako itakuwa hapa itapata 7b ni sawasawa 168 itakuwa ni sentimita. Ili nipate thamani ya b, maana yake nitagawa kwa saba na huku kwa saba. Kwa hiyo itakuwa ni b ni sawasawa. Kwa hiyo nikichukua nikigawa kwa saba hapo nitapata 24 sentimita. Kwa hiyo b nilipoleti nilisema hii itakuwa kama ni brass, lakini sisi tumeulizwa iron. Kwa hiyo ili nipate iron, maana yake nitaambia 4 4A A ama iron naipataje? Narudi katika equation yangu ile ya mwanzo, anasema ni A ni kama minus B ni sawasawa na 14. A sina, lakini B nimepata hii 24, kwa hiyo ni minus 24 cm ni sawasawa na 14. Kwa hiyo mimi naihamisha tu hii 24 nampeleka huku alipomwezio 14, kwa itakuwa ni A ni sawasawa na 14 nika plus 24 cm. Kwa itakuwa ni A ni sawasawa 14 nika plus na 24, jawabu utakuwa ni sentimita 38. Kwa hiyo kumbe hii iron ita expand na length ama length yake itakuwa ni 38. Na hapo ndio mwisho wa swali letu.